Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo William Samoei Ruto pamoja na viongozi wenzake wa Kenya Kwanza walikuwa upande wa Kakamega, huko ni upande wa Western Kenya. Mtazamaji wangu, kwenye hii video nataka tuangalie vile William Samoei Ruto ameweza kupokelewa upande wa Kakamega, lakini pia vile watu wameweza kumwambia na kumfanyia William Samoei Ruto akiwa upande wa Kakamega siku hii ya leo, kwa sababu kama vile nimekuwa nikikwambia, Wakenya wengi sasa hivi wako na hasira na William Samoei Ruto. Wakenya wengi wanasema kwamba William Ruto hata hahitaji kwenda kanisani kudanganyana kwamba ama kudanganyana na kusema kwamba yeye ni mtu anajua Mungu au kusema Bwana Yesu asifiwe, na ndani ya roho yake anajua kwamba mambo ambayo anayafanya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hawezi akaruhusu mtu ambaye anamjua aweze kufanya. Kwa hivyo kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video yake William Samoei Ruto akiwa upande wa Kakamega, na kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jacqueline. Jacqueline yuko na shida ya kansa ya matiti, na kama unakumbuka vizuri last month tulimsaidia Jane ambaye pia alikuwa na shida ya kansa ya matiti. Kwa sasa yuko vizuri kabisa, yuko nyumbani na amefurahia tena zaidi baada ya timu Jtany Daily Politics kuweza kumsaidia kutoka hospitalini. So naomba watazamaji wa Jtany Daily Politics mwezi wa 11 tuweze kumsaidia Jacqueline ambaye pia anahitaji zaidi ya 150,000 ili kuweza kuclear bili ya hospitali. Ukimwangalia nadhani kwamba hizo picha hauwezi nikakuwekea pale kwa sababu ya YouTube hawawezi wakakubali picha kama hizo kuweza kuoneshana, lakini bila shaka naamini kwamba tumesaidiana kufanya mambo mengi, tumesaidia watu wengi na sio vibaya. Nimeona kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanahitaji msaada hapa nchini Kenya. At least kila mwezi tukifanya tu hiyo challenge ya 100 100 kusaidia mtu mmoja kila mwezi tu, bila shaka itakuwa ni vizuri tena zaidi, kwa sababu for the last 6 months tumesaidia watu kama watatu wanne, na naamini kwamba tunafanya vizuri sana kama team Jtany Daily Politics. Sana sana watu wetu ambao wako upande wa Qatar, ambao wako upande wa US wamekuwa wakionyesha support kubwa sana kwa kuweza kusaidia ndugu zetu wa Kenya ambao wanahitaji msaada hapa nchini Kenya. Nilikwambia kwamba kama kuna jambo ambalo unafaa kulifanya ukiwa hapa duniani ni kuweza kumsaidia mtu ambaye hajiwezi, kwa sababu kesho itakuwa ni mtu mwingine. Leo inaweza kuwa ni Jacqueline, kesho itakuwa ni wewe, kesho kutwa itakuwa ni mimi. Kwa hivyo tunahitajiana kila wakati. Ukumbuka vizuri Jane ambaye tulimsaidia last month alikuwa mmoja kati ya watu ambao walichangia kumsaidia Joshua. Kumbuka vizuri Joshua ambaye tulimsaidia kwenda shule pamoja na kuweza kuwajengea nyumba. Jane ni mmoja kati ya watu ambao walimsaidia na amekuwa akisaidia tukifanya challenge, na sasa hivi wakati alipata matatizo pia na sisi tukaweza kumsaidia. Kwa hivyo niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakijitokeza tukifanya hii challenge na kuweza kuchangia kwa chochote kile tu. Kuna yule ambaye hana pesa mingi anatuma shilingi 100, kuna yule anatuma 1,000, kuna wale anatuma 10,000 kulingana na uwezo wako, na niko na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Asante. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana na kuomba mtazamaji wangu, kwanza na kabla sijakuchezea hiyo video yake William Samoei Ruto upande wa Kakamega, kwanza na kuomba utazame hizi videos ambazo nimeweza kuzipata katika mitandao ya kijamii, video ambazo zina trend sana, viongozi wa Mungu vile wanasema ama viongozi wa dini vile wanasema kuhusu William Samoei Ruto na kuhusu serikali ya Kenya Kwanza na kuhusu Kenya kwa ujumla. Kwanza tazama.
The first thing I saw is the country of Kenya, and it is something that really troubled my spirit, because in the vision I began to see like it was an angel of the Lord. And the angel was really, he planted his feet on top of a mountain, facing Nairobi. And in his hands, he was clasping the flag of the nation of Kenya. And as I saw the flag of Kenya, it was as though he was folding it the way they would do it in America, where you fold a flag and give it to the deceased relatives, where you want to give somebody who has lost a relative and you are burying the person, and after burying the person, they take a flag and put it. He did not show me that, but in the vision, I could feel that's what is happening. Then from there, I saw him move with God's speed, and I saw him stand in the center of Nairobi. That's Kenya I'm talking about, right? And a pole appeared. You know that flag? I don't know what you call it. And he began to hoist the flag. And when he got to the top, sound, it's like a sound, like a big thud, bam, happened. And everyone in the surrounding area began to look towards that center. And they looked up, and he began to lower the flag down.
So the flag became half-mast. This is Kenya I'm talking about. And I heard the voice of the Lord saying, this is not the angel of death, but the angel of death is already in the country of Kenya. And I heard it will cause the flag to go halfway. So I'm not talking about some, I'm talking about Kenya now. So whenever the flag is going halfway, it might mean a government official. It might mean somebody of great importance in the, not that people are not important, I'm talking about politically here. Or somebody that they revere, or a former this or whatever. I'm just giving you whatever it is, but I know. Why am I giving you in this way? Because of what I'm about to tell you. So God said, begin to pray, for I've given you many days and weeks to pray against.
Shaking that we keep seeing in the spirit. And this second shaking, it may involve, I don't like to sound like a bearer of bad news, but our brothers and sisters in Kenya, they need to pray for their leaders. They need to do what? To pray for their leaders. Because in this other vision that I saw, we were kneeling around the Kenyan flag. You know the Kenyan flag? There was a force which we could not see, which was reducing the flag until it is halfway, until it is half staff. Are we clear? We were crying until we were sleeping on our stomachs. There were many intercessors, not just a few intercessors, but we were all sleeping around, on our stomachs, kneeling and crying before God, for God to preserve the people who are critical in there. There are people who are needed, who are not supposed to vacate this life, especially at such a time as this one, because so many things are not yet balanced there. The situation is still precarious. Are we clear, my brothers and sisters? The situation is still what? Precarious. So that which has been communicated by other intercessors, the Spirit of God is saying we must not despise the message. There is a threat. There are two leaders whose lives are threatened. I will put it in that way. So all the prominent leaders there, be they government ministers, people in the presidency, senior people in the defense forces, or wherever you have got very senior leaders, people who are senior leaders in politics, in all the political sides, no matter how many there are, they need to be prayed for. Hallelujah. They need to be prayed for, because if this thing that we have been seeing in the vision takes place, it will cause so much imbalance in that nation.
So mtazamaji, hii si mara ya kwanza kukuwekea video hapa ikizungumzia kuhusu unabii, kuhusu Kenya, kuhusu serikali ya Kenya Kwanza na mambo ambayo yatatokea. Ni mara nyingi nimekuwa nikikuwekea video kama hizi. Hata kama unakumbuka vizuri, kuna mchungaji mwingine alikuwa amesema kwamba ameoneshwa kuna William Ruto ama kuna mtu katika serikali ya Kenya Kwanza atapoteza maisha yake mwaka wa 2024. Kuna viongozi wengi wa kanisa, bishops, reverends ambao wamekuwa wakizungumza. Nadhani kwamba nimekuwa nikikuchezea hizo video hapa. So huyo ambaye alisema kwamba William Ruto atakufa mwezi wa 9 alisema kwamba ameoneshwa hivyo, lakini si kwamba yeye anaomba hivyo. Anaomba Mwenyezi Mungu asiweze kumtoa ama kummaliza William Ruto, kwa sababu pia ako na familia na ako na watu ambao wanamtegemea na mambo kama hayo. So ukiona unabii kama hii ambayo tunasikia, si kumaanisha kwamba itatokea. Ukisikia mtu anasema kwamba nimeoneshwa utakufa mwezi wa 9, haimaanishi kwamba utakufa. Unaweza ni kwamba amekufahamisha kabla. So unaweza ukarekebisha, ukaomba msamaha, ukatubu mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu mambo yakabadilika. So haimaanishi kabisa kabisa kwamba utakufa ama utapata hiyo shida ambayo umeambiwa kwamba utaipata, lakini unaweza ukabadilika. So huwa ni jambo ambalo ni kitu unaambiwa ili uweze kujipanga, kwa sababu mtu akikwambia kwamba by mwezi wa 7 utafanyika hivi na hivi, in fact ni kama mtu akikwambia leo ukitoka na gari leo utapata accident. Unajua sasa hata kama utatoka na gari utakuwa makini kabisa kwa barabara, hauta overspeed, hautafanya overtaking zenye zinaweza fanya ugonge mtu, utakuwa makini. So either utatoka na uwe makini ama uache kutoka kabisa. Kwa hivyo ukiambiwa kwamba mwezi wa 9 utafanyika hivi, utajipanga. So hivyo ndio huwa inamaanisha, kwa sababu nimeona watu wengi wanasema kwamba hawa watumishi wanazungumza kila wakati, sijui tutafanyika hivi, kutafanyika hivi, na mwisho wa siku hatuoni mabadiliko. Ni kwa sababu hauoni mabadiliko, ni kwa sababu mtu ambaye ameambiwa atafanyikiwa hivyo anaomba, Alafu pia anaingia katika anarekebisha mambo ambayo alikuwa anafanya wrong na pia anatubu na mambo kama hayo yanakosa kufanyika. So mtazamaji wangu, nitakuchezea hiyo video yake William Samoei Ruto kwenye video ambayo nitafanya next, William Samoei Ruto akizungumza upande wa Kakamega. Kwa hivyo usiende mbali, narejea hivi punde tu baada ya dakika kama 20 na taarifa zaidi kuhusu William Ruto upande wa Kakamega. Kwa sasa, bye bye.